Sasa uzuri kila kitu mmesema kwamba Mungu kwanza. Unajua ukiwa na Mungu, Mungu anakupa maarifa, anakuongoza nini ufanye, nini usifanye. Sasa unaweza ukapata kiongozi alafu ukamruhusu kiongozi akuongoze. Sasa unaweza ukamjua kiongozi na anakuongoza afu usitaki kufuata maneno ya kiongozi. Kwa hiyo ndio maana kuna kulishika neno na kuliishi neno. Watu wamesoma, wanaingia kwenye semina, wanaandika makurasa na makurasa, peji na vitabu, vitabu na vitabu, lakini hawaliishi lile ambalo wameliandika huko. Ndivyo Wakristo wengi tulivyo. Kwa kila kitu, hata kipindi kilichopita nilizungumza habari ya kanuni. Ndoa ina kanuni. Sasa kanuni ukijua, so what? Unatakiwa kuizingatia. Yeah. Sasa kama huifanyii, haina maana kwako. Ndio utabakia tu kuona, hii kapo, hii kapo. Hao ni watu ambao wameamua kuliishi neno la Mungu na linakuwa halisi. Hiyo ndio picha, actually ndio picha ya ndoa ambavyo inatakiwa kuwa, jinsi ambavyo mnaishi. Yaani ni mfano mzuri wa kuiga. Na inaonekana kabisa ni si kwamba mnafanya maigizo, yaani ni real, real, real. Na ndicho ambacho kinachopendeza, na ndio maana Mungu amewapa nafasi ya leo. Alikuwa amewaficha kwa ajili ya wengi. Nafikiri mwagusa wengi, hata mimi mmenigusa na nimefurahi sana, maana hii ndio picha halisi ya ndoa ya Kikristo ambayo Mungu anataka. Sasa Rinazon ipo kwa ajili ya kuongea real life. Hatutaki kuongea maigizo. Lakini nashukuru uliongea neno moja ambalo ni la msingi sana na nilisha kuliongea, ni kwamba tunalirudia kwamba shetani haoni aibu kumfuata mtu yoyote. Alimfuata Yesu na mistari yake na Yesu alimshinda kwa neno. Sasa hawezi kumshinda kumfuata mtu yoyote. Lakini ndio maana tukaambiwa kwamba tusimpe shetani nafasi, kwa sababu kuna saa tunaweza tukampa shetani nafasi. Hilo ni onyo. Sasa kuna ile kwamba alisema mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Lakini sasa mtu angelijua mwivi anakuja leo angalikesha. Sasa watu wengi tunaishi kwenye maisha ya ndoa very sober. Yaani tunaishi sober, hatujilindi, hatuoni kwamba kuna namna ambavyo adui anaweza akaja akatutoa kwenye reli. Hata neno la Mungu limesema kwamba adhania amesimama, angalia asianguke.